Na mataifa ya Afrika yametakiwa kuwekeza zaidi katika uchumi wa baharini, yani blue economy. Washikadau katika masuala ya uchumi wa bahari wanasema kuwa kuna haja ya mataifa ya bara Afrika kushirikiana katika juhudi za kuimarisha biashara na mapato yanayotokana na uchumi wa bahari. Wakizungumza mjini Mombasa, viongozi katika sekta hiyo wamesema kuwa asilimia kubwa ya wanaoendesha biashara na uchukuzi wa baharini ni mataifa ya kigeni. Aidha, wamependekeza kuwa mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki kukuza na pia kusaidia kampuni za kutoka barani kuweza kuwekeza katika uchukuzi.
More than 38,000 kilometers of coastline, Africa is blessed with tremendous maritime potential. However, for many years, this potential has been underutilized. International shipping lines have dominated maritime trade, often to the detriment of African nations.
We are yet to put up that kind of a framework to allow our upcoming shipping companies to be able to go into the shallow waters and build the capacity so that they can be able to become also quite vibrant in this whole business of shipping, because that is where the real blue economy resources are domiciled. As you are aware, we pay as high as 600 billion from the shipping services. And so if you don't penetrate and enter that particular area, you just get bypassed and you don't get as much from this blue economy coming from the logistics aspect of it.
We talk a lot about the blue economy, and until today, if I may say so, if you permit me, Madam PS, it's a theory.
Yes, okay.
We need to go into action because people think I just go out there, catch fish, bring it and sell it and make money. There's a lot more benefit that we can gain from the ocean because there's not only fish, there's also other species that we can exploit sustainably.